Kwamba ukija na wao wanakuja. Kwa hiyo italazimu nitengeneze balance ya namba, lakini huwezi kutengeneza balance ya namba kama watu hawana kasi ya kuweza kutrack back nini mipira.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo lazima utafute mtu ambaye sio tu atakuwa na ubunifu, lakini pia awe na ubunifu na energy ya kuweza kuhimili timu ikiwa na mpira, ikiwa ina mpira, ikiwa inakwenda kutafuta mpira.
Okay.
Kwa hiyo ndio nasema kwamba kuna wakati mwingine unaweza kuona katika mechi hii kutokana na aina ya opponent tulionaye, namtaka kiungo ambaye hana mbio, sawa, lakini ana maarifa makubwa, anaweza akanipatia vitu vingi kwenye eneo la mwisho.
Yeah. Okay.
Mechi hii hapa tunaingia kwenda kama ni kwenye saka punch, nenda nije. Hapa ni mtoto kiungo ambaye hata kama atakuwa na vitu vingi, lakini ana uwezo wa kudribble mpira kwenye eneo kubwa la kiwanja, kwamba anaweza akachukua mpira katika kiwanja akadribble hata kwenye mita 20.
Yeah. Ndio.
Utaniambia kwamba wote vitu vyote vinafanana, kila mmoja ana upekee wake ambao yuko nao, lakini kuna mwingine anaweza kuwa na sehemu ya upekee mwingine, si unaelewa?
Yes. Na kupata vizuri Salamba.
Kwa hiyo bado itakwenda kumpa nafasi ya kuweza kujua nani awe my favorite.
Yeah.
Walimu wengi wanapenda kuandaa wachezaji ambao ni favorites kwenye mechi ambazo wao wanakuwa wanatoa dominance. Si unaelewa? Kwamba nikiwa katika ubora wangu nani ambaye anaweza akanipa 80% ya kile ambacho nafanya nini ninakihitaji.
Yes. Na kihitaji, yes.
Sasa kuna wakati mwingine nafika hatua mazingira ya mchezo yanakulazimisha kwenye kile unachokipenda usikitumie tena.
Okay.
Ndio unatakiwa uwe na watu ambao, kwa sababu watu ambao wanatoa majukumu magumu yani. Yaani kuna majukumu ambayo mwalimu anajua haya ni majukumu magumu.
Yeah.
Ndio unamtafuta mtu ambaye wa kwenda kuyafanyia kazi.
Kazi.
Kwa hiyo utegemee kuona kwamba kubwa ni kwamba viungo wa Yanga watakuwa wanaonekana mara kwa mara, sababu si kwamba timu zote zina staili ya aina moja.
Yeah. Yeah. Bana, mambo vipi mtazamaji? Karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco, njoo tukujuze kile ambacho tumekuandalia. Niko naye hapa Dominic Salamba. Utakwenda kusikia mengi na mazuri kutokea kwetu, lakini taarifa kubwa ni pale ndani ya klabu ya Yanga. Tunakwenda kuzungumza nini? Ni vita ya namba 10, yani vita namba 10 pale Young Africans. Hatari kweli kweli pale Shimoni panapozalishwa magoli. Vita yake ipoje? Maana kuna utitili wa watu kweli kweli. Sasa ungana nasi sako kwa bako ili usilalie matangazo jadidi kweli kweli yakiwa yanapewa nguvu kubwa mno na Helabet. Helabet bwana, ni kampuni bora kweli kweli ya kubashiri ambayo inafanya upate bonus mpaka shilingi 300,000 za Kitanzania. Ni rahisi mno kupata 300,000 za Kitanzania endapo tutachagua kuwa mwanafamilia wa Helabet. Jisajili sasa, lakini wakati wa jisajili bwana, kwenye promo code pale andika neno Salamba kwa herufi kubwa. Ukishaandika basi hiyo ndio tiketi yako kupata shilingi 300,000 kama bonus. Na ukishajisajili kupitia Helabet, kumbuka Javika na Salamba pia wataendelea kukupa majamvi ya bure kabisa kila siku itwapo leo kama zawadi kwa wewe mwanafamilia mpya wa Helabet. Hakikisha au pitwi na msimu mpya wa bonus kubwa kutoka Helabet. Dominic Salamba, uko vizuri?
Ndio. Mimi namshukuru Mungu niko vizuri kabisa.
Uzima upo na haulalamiki?
Mwenyezi Mungu anabariki.
Ndio bwana, tumezungumza vitu vingi kweli kweli, lakini kwa sasa ligi inaelekea kuanza, mashindano mbalimbali yanaelekea kuanza.
Ndio.
Nataka tutazame zile small small details kuelekea kwenye timu hizi kubwa. Na sasa tunatazama Young Africans ambayo msimu uliopita walikuwa wanafanya vyema kweli kweli, lakini bado wameongeza wachezaji wengi. Na leo nataka tuangalie vita ya namba 10 pale Young Africans.
Ndio.
Vita ya namba 10, ukitazama wachezaji waliokuwepo na walioingia, kutakuwa na vita aina gani?
Ya namba 10.
Maana kila mtu anasema pale Shimoni pale Yanga, nani akae kwenye lile eneo? Maana ni eneo ambalo kuna watu wengi sasa hivi pale Yanga Afrika wanaweza wakacheza nyuma ya mshambuliaji. Vita yake unaionaje Domi hii?
Kwanza nafikiri watu wanatakiwa waelewe kwamba mpira umebadilika sana. Zamani tulikuwa tuna mpira wa opposition.
Okay.
Yaani unakwenda kiwanjani, mimi namba 3, mimi namba 4, mimi namba 5, namba 6, namba 7, namba 8, 9, 10 mpaka 11.
Yes.
Kwa hiyo ukiangalia maeneo mengi, hasa ukiacha eneo la goalkeeper ambalo na yenyewe liko vile vile, ingawaje kuna some modifications.
Ndio.
Zamani ilikuwa goalkeeper kazi yake ni kuzuia mpira usiingie golini, sio kudaka.
Yeah.
Kuzuia mpira usiingie golini, unaona?
Golini.
Lakini sasa hizi imeongezeka kwamba goalkeeper anazuia mpira kuingia golini, lakini pia anakuwa ni sehemu ya kuanzisha mashambulizi na kuweza kushambulia kwenda kuongeza namba.
Yeah. Okay.
Ukija kwa upande wa wachezaji wa ndani, sehemu kubwa mifumo imebadilika, kwa maana kwamba unaweza kukuta mtu anacheza nambari 3 Yaani unamwona anakaa upande wa kushoto, lakini anakuwa na majukumu zaidi ya upande wa kushoto.
Yeah.
Kwa muda unamuona yupo katikati, mwingine anasogea mbele.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo tegemea na mwalimu atakuwa amempa majukumu gani kwenda kuyatimiza. Kwa hiyo kwenye eneo la mbele, badala ya kutumia namba 8, namba 9, namba 10, siku hizi tunawaita ni viungo washambuliaji.
Sawa. Washambuliaji.
Kwa nini? Kwa sababu sio tena namba 7, sio tena namba 8. Kwamba unaweza ukamchukua mtu ambaye anacheza sana katikati, alikuwa ni namba 8, lakini uka opt kwenda kumtumia kama kiungo wa pembeni.
Okay.
Sawa, na sio winga tena, akatokea pembeni.
Kabisa.
Ndio ingawa sometimes ukimwangalia mtu kama Pacome sio winga pase, kwamba huyu namba 7, namba 11. Lakini muda mwingi amekuwa akitokea wapi?
Na akiwa tukia pembeni
Pembeni. Kwa hiyo anaanza kutoka pembeni, aidha kushoto au kulia.
au kulia.
Lakini kuna wakati anaweza akaja katikati, lakini akawa anafanya roles zaidi ya namba 8 au namba 10.
Okay.
Wakati unaweza kumuona yuko nyuma kabisa, akaenda kwenye eneo ambalo pengine ungetegemea kumuona namba 8 ndio akitoka kwenye lile eneo, Yanga amekaa juu. Kwa nafikiri mbinu zimebadilika sana na walimu wamekuwa wana upeo mkubwa wa kuweza kutengeneza matokeo na hasa kuweza kubalance idadi ya namba kulingana na matukio ya maeneo husika.
Yeah.
Kwa hiyo ukiangalia kwa mfano Yanga, viungo washambuliaji wake ambao wako pale mbele, utamzungumzia Pacome yuko pale, utamzungumzia mtu kama Lassine Kouma yuko pale, utamzungumzia mtu kama Mohamed Doumbia yuko pale, utamzungumzia Celestin Ecua yuko pale, ingawa wakati mwingine anakuwa anatokea pembeni au katikati.
Yes. Yeah. Ndio.
Lakini hawa wote sasa tunawazungumza hapa, inategemeana na mwalimu atakuwa anataka ingie na approach ya namna gani.
Okay.
Kuna mechi unaweza kumuona Pacome anacheza kama nyuma ya mshambuliaji. Sasa tunasema ni anacheza kama ni inside number 10.
Yeah.
Yuko nyuma ya mshambuliaji anacheza. Kuna wakati Pacome anaweza akaamua kumchukua akamshusha chini kabisa kama attacking midfielder.
Yeah.
Ile kuna wakati anaweza akamchukua akaamua atokee kushoto au kulia. Kwa hiyo yote inategemeana na game plan yako kulingana na opponent. Unapokutana na timu kama Simba, hauwezi ukawa na the same approach ukiwa unakutana pengine na Zamalek au pengine na Dodoma Jiji au na timu nyingine yoyote.
Ndio.
Kwa hiyo mpango mkakati, mpango kazi wa mechi husika ndio ambao unakwenda kumpelekea mwalimu uwezo wa kuweza kujua nani amuweke wapi. Kwa sababu kuna mechi nyingine unaingia ukiwa una uhakika wa kwenda kuwa first team, kwa maana unakwenda kushambulia wakati wote wa mchezo. Kwa hiyo ukiwa na uwezo wa kushambulia wakati wa mchezo, lazima uhakikishe kwamba unakuwa na namba kubwa kwenye eneo la opponent.
Yes. Okay.
Na ili uweze kuwa na namba kubwa, lazima uwe na watu ambao wanaweza kukoteni mpira wakawasubiria wenzao wakiwa wanakuja baada ya kuwa kutoka kwenye kuzuia kwenda kwenye kushambulia. Kwa hiyo ukuta mwalimu akigundua hii mechi inakwenda kuwa ni favorite wa mchezo.
Ndio.
Kwa hiyo naweza nikatumia hata attacking midfielder wawili au watatu, sababu naamini kwamba opponent wao wataamua kukaa nyuma na kutusubiri. Kwa hiyo kutakuwa hakuna distance kubwa kuweza kutrack nini mpira. Lakini kwa mechi nyingine unaingia unakwenda kwenye open play, unakutana timu ambayo na yenyewe naamini inakuweza kwamba ukija na wao wanakuja.
Mpira, yes.
Kwa hiyo italazimu nitengeneze balance ya namba, lakini huwezi kutengeneza balance ya namba kama watu hawana kasi ya kuweza kutrack back nini mipira.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo lazima utafute mtu ambaye sio tu atakuwa na ubunifu, lakini pia awe na ubunifu na energy ya kuweza kuhimili timu ikiwa na mpira, ikiwa ina mpira, ikiwa inakwenda kutafuta mpira.
Okay.
Kwa hiyo ndio nasema kwamba kuna wakati mwingine unaweza kuona katika mechi hii kutokana na aina ya opponent tulionaye, namtaka kiungo ambaye hana mbio, sawa, lakini ana maarifa makubwa, anaweza akanipatia vitu vingi kwenye eneo la mwisho.
Yeah. Okay.
Mechi hii hapa tunaingia kwenda kama ni kwenye saka punch, nenda nije. Hapa ni mtoto kiungo ambaye hata kama atakuwa na vitu vingi, lakini ana uwezo wa kudribble mpira kwenye eneo kubwa la kiwanja, kwamba anaweza akachukua mpira katika kiwanja akadribble hata kwenye mita 20 akasogelea, uwezo huo anao.
Yeah. Ndio.
Je, katika aliona nani ambaye ana hiyo kitu kwanza kufanya dribbling? Mechi hii hapa tunakwenda kukaa nyuma, tunategemea tutumie counter attack. Kuna mtaka mtu ambaye ana uwezo wa kupiga pasi zenye usahihi kwenye maeneo ya mwisho ili winga waweze kufanya nini?
Yes.
Kukimbia. Kwa hiyo utagundua kwamba mahitaji ya soka la kisasa yanakuhitaji uweze kuwa na variety of players na hasa kwenye eneo la ushambuliaji.
Kukimbia. Okay. Bwana, hiyo ni vita ya namba 10 ndani ya kikosi cha Yanga. Dominic Salamba amejibu kiufundi zaidi, na ndio maana nimesema kipindi hiki ungana na sisi kwa sababu sisi tunakupa zile chambuzi ambazo ndani yake kuna zile small small details kuelekea kwenye msimu mpya. Young Africans imefanya usajili mkubwa kweli kweli. Wengi walikuwa wanajiuliza pale kwenye shimo pale yanapopikwa magoli pale, nani hata kwenda kupatengeneza vizuri na kuzalisha mabao mengi kuliko ya msimu uliopita, kwa maana ya msimu 2024-25. Dominic Salamba amekwenda kuzungumza mengi na mazuri kwa minajili hiyo. Salamba, Young Africans kutakuwa hakuna mtu ambaye anajihakikishia namba ya moja kwa moja kwamba mimi ndio namba 10 ya klabu hii. Labda mwalimu mwenyewe sasa atakapoamua kulingana na mifumo yake na mechi ambazo utakwenda kukutana nazo, kwa maana wote huenda wakawa na nafasi ya kuonekana kwenye kila mchezo endapo tu mwalimu ataridhika na approach ambayo anataka aiendewe hiyo mechi.
Hapana, sio kwamba inatoa loophole mwalimu kuweza kuwa na iko chance ya kuweza kuselect. Hapana.
Yeah.
Kwa nini? Kwa sababu gani? Yaani ukiwa unaandaa kikosi chako, kwa wale ambao wamesomea mambo ya kidogo coaching hizi wana skills, unaangalia vitu vingi.
Yeah.
Kwa mfano, unaweza ukawa una namba 5 wanne, wote hawa ni defenders wa mwisho, walinzi wa kati wako watano, na wewe unataka watumie wawili, lakini kuna mlinzi mmoja ana character ambazo wote wanne wanazo na amewazidi.
Ndio.
So, unaelewa kwamba huyu when it comes kwenye issue ya kasi ana kasi.
Yes.
When it comes kwenye issue ambayo nataka mtu ambaye ana composure ya kuweza kucheza mpira, uwezo huo anao.
Yeah.
When it comes kwenye sehemu ambayo nataka kudribble mpira, ana uwezo nini wa kudribble.
Anao. Yes.
When it comes kwenye uwezo wa kupiga accuracy pass za kwenda karibu na mbali, anayo.
Ndio.
So unaelewa si?
Anakupata vizuri.
Kwa hiyo huyo atakuwa na faida nyingi za ziada kuliko mtu ambaye anakosa utulivu lakini ni mlinzi mzuri, au ni mlinzi mzuri ana uwezo wa kupiga pasi.
Sawa. Ndio.
So unaelewa? Kwa hiyo katika viungo tuwazungumzia wote, mwalimu ataangalia nani ambaye anaweza akawa na balance katika mifumo yangu mimi, kwa sababu mwalimu anaweza akawa na mifumo yake miwili mitatu.
Yes.
Kuna watu ambao wanaweza kaingia moja kwa moja, timu ikifungwa tunachezaje? Tukiwa tunaongoza goli moja tuchezaje? Tukiwa tunaongeza magoli manne tuchezaje?
Tunachezaji, yes. Tunachezaji.
Tukiwa tuko sawa tunataka goli la kuongeza tufanye kitu gani? Kwa hiyo uwepo wa kuwa nao wengi, kuna mtu ambaye atakuwa na kitu cha ziada.
Okay.
Sababu leo huwezi kusema umzungumzie Dumbia, umzungumzie Seba Alassane Koma, umzungumzie Pacome, hao wote ni attacking midfielder. Sawa? Utaniambia kwamba wote vitu vyote vinafanana, kila mmoja ana upekee wake ambao yuko nao.
Yes.
Lakini kuna mwingine anaweza kuwa na sehemu ya upekee mwingine. Si unaelewa?
Nakupata vizuri Salamba.
Kwa hiyo bado itakwenda kumpa nafasi ya kuweza kujua nani awe my favorite.
Yeah.
Walimu wengi wanapenda kuandaa wachezaji ambao ni favorites kwenye mechi ambazo wao wanakuwa wanatoa dominance. Si unaelewa? Kwamba nikiwa katika ubora wangu nani ambaye anaweza akanipa 80% ya kile ambacho nafanya nini ninakihitaji.
Yes. Nakihitaji, yes.
Sasa kuna wakati mwingine nafika hatua mazingira ya mchezo yanakulazimisha kwenye kile unachokipenda usikitumie tena.
Okay.
Ndio unatakiwa uwe na watu ambao kwa sababu watu ambao wanatoa majukumu magumu yani. Yaani kuna majukumu ambayo mwalimu anajua haya ni majukumu magumu.
Yeah.
Ndio unamtafuta mtu ambaye wa kwenda kuyafanyia kazi.
Kazi.
Kwa hiyo utegemee kuona kwamba kubwa ni kwamba viungo wa Yanga watakuwa wanaonekana mara kwa mara.
Yeah.
Sababu si kwamba timu zote zina staili ya aina moja.
Here, yes.
Lakini kuna yule ambaye atakuwa anaonekana kwenye mechi ambazo Yanga anakwenda kuzikamia. Yaani lazima mwalimu atakuwa na first 11 kwamba huu mkokoni kiupanga huu hata aje nani naweza nikapata matokeo.
Yeah. Okay.
Huyu atakuwepo. Lazima. Sasa anapatikanaje? Ni kwenye kiwanja cha mazoezi.
Cha mazoezi.
Sababu mwalimu ndiye anayeweza kuprefer. Kwa kipindi Chelsea Mourinho, watu walimshangaa kwamba kwa nini anamuuza Mohamed Salah na nafikiri anamwacha Oscar. Unakumbuka sio kwamba why anamtoa Salah anamwacha Oscar kwenye kosi.
Yes.
Yeye akaja akawapa takwimu akawaambia kweli kwamba when it comes kwenye kushambulia, kwenye kuattack, Salah yuko vizuri. Lakini ninachoangalia uwiano, niambie katika mechi 5 Salah ameweza kutrack back mipira mingapi?
Ndio.
Amecheza tackling ngapi? Amesaidia ku cover space mara ngapi? Hizi hapa. Tuangalie Oscar. Anafunga magoli haya, pengine yuko nyuma ya Salah, lakini anafanya hivi, anafanya hivi, anafanya hivi. Kwa mimi kwangu nafikiri sawa, yani my favorite player katika hiyo nafasi ni huyu. Kwa hiyo wanakuwa na details. Lakini kuna mwalimu mwingine yeye angalii uwezo wa kukaba. Kwa leo hii ukiwa na mchezaji mzuri ambaye anaweza kukaba, ukaenda kwa mtu kama Pep Guardiola, anaweza asione kwake ni mchezaji mzuri kwa sababu anaamini kwamba anakaba kwa kushambulia.
Yeah.
Si unaelewa? Anakaba kwa kushambulia, kwamba yani yeye anataka watu ambao watakuwa wanaweza kufanya attacking kwa yani ile intensity, akiamini kwamba tukishambulia sisi hatuwezi kushambuliwa.
Nakupata vizuri kwa kushambulia.
Kwa hiyo hahitaji beki mwenye vitu vingi au kiungo mwenye vitu vingi. Kwa hiyo nafikiri mwalimu huyu Mwalimu Romain Folz ndio atakuwa na nafasi. Hatujajua mpaka saizi yeye kwenye mkoba wake wa mbinu silaha yake ni ipi. Na silaha kubwa unaiona kwenye mechi kubwa. Kwa hiyo pengine kwenye mechi ya Ngao ya Jamii ya tarehe 16 kama itakwenda kuchezwa ndio tunaweza kuanza kuona kile ambacho atakwenda kukianzisha ni kipi sasa.
Yeah. Okay.
Unaelewa eh? Na mechi ile ya klabu bingwa hatua ya kwanza, kwa hiyo tunaweza tukapata okay, kama mwalimu huyu amegundua kwamba huyu Ni favorite kuliko fulani.
Yes. Kuliko huyu, yes.
Yeah.
Kwa mtazamo wako kwa sekunde moja tu kwa kumalizia, Dominic Salamba, Mwalimu Folz huenda ulimfuatilia kwenye timu ambazo amefundisha, unaelewa pia namna gani huwa anafundisha na mpira wake ambao anaupenda. Lakini pia ukitazama wachezaji wa Yanga umewafuatilia kwa muda mrefu sana. Unajua nani ni nani. Ukitazama mbinu za mwalimu kulingana na namna ambavyo unamfahamu na ukitazama wachezaji ambao wamesajiliwa hasa kwenye hiyo vita ya namba 10, kwako wewe Dominic Salamba, mtazamo wako unahisi nani anaweza akawa namba 10 ya kutumainiwa pale Young Africans kama Stefan Kiaziz, na huenda watu wakamsahau kabisa Stefan Kiaziz kwa sasa, ukitazama mwalimu mpya na wachezaji ambao wako kikosini?
Mimi kwanza nikiangalia naona kwanza nikianza kwenye washambuliaji wa pembeni, yani viungo washambuliaji pembeni, namuona kama Celestine Ecue na Pacome wakienda kudominate maeneo ya pembeni.
Yeah. Okay.
Kwa maana mmoja akatokea kulia, mmoja akatokea kushoto.
Mwingine kushoto.
Kwenye mechi ambazo Yanga wanaamini kwamba wao wanakwenda kuwa favorites. Lakini kwenye mechi ambazo Yanga anataka kwenda kutengeneza uwiano, nafasi ya Ecue utakuwa unamwona Maxnzengeli akiingia kwenye nafasi.
Yeah. Maxi Mpia Nzengeli. Okay.
Kwenye mechi ambazo unaingia ukiwa na 50-50 kwamba kwenda kushinda au kuweza kufunga.
Okay, yes.
Kwenye eneo la kati nyuma mshambuliaji namuona Mohamed Doumbia ndio akienda kuwa prominent player katika nafasi.
Okay.
Kwa sababu nimemwangalia mwalimu ni mtu ambaye anaamini sana katika mbinu katika eneo la mwisho. Doumbia ana utulivu wa hali ya juu na anaweza akageuza ambavyo watu ambao walikuwa amini wanaweza vikatokea.
Yes.
Kwa hiyo nikimwangalia na kwamba yeye atakuwa anakaa nyuma either ya Andy Boyle au nyuma, au kama itakuwa ni Mzize atokee katikati.
Ni Mzize.
Mzize atakuwa anapishana kwenye haya maeneo pembeni.
Okay, ya pembeni. Okay, kwa pale ni Ende Boyeli ama Prince Mpumelelo Dube.
Au Dube, hao ndio watakuwa na wako pale mbele, nyuma yao atakuwa anakaa pale nani Mohamed Doumbia. Lakini kwa upande wa Alassane Kouma ni kijana ambaye namuona wakati mwingine atakuwa anaingia kwenye hii safu ya viungo watatu wa hapa nyuma.
Yes.
Wa hapa nyuma.
Na yule ni namba 8 asilia yule.
Viungo namba 8 atakuwa anaingia hapa kwenye viungo hapa watatu hapa nyuma. Kwa maana mwalimu anaweza ka-opt akaanza labda na Musa Balakonte, labda akaja na Mudathir Yahaya, afa akacheza na Alassane Kouma.
Yeah. Alassane Kouma.
Kwa atakuwa na change kutokana na aina ya mchezo ambayo kucheza.
Ya mechi yenyewe.
Lakini nafikiri watu ambao na uhakika watakuwa na nafasi ya kuweza kucheza ni Doumbia pamoja na Pacome.
Yeah.
Lakini sasa ni kuwe yeye atakuwa ni kama ni kiraka kwenda kutibu yale ambayo yameshindikanika kwenye mchezo.
Bana, hiyo ndio vita ya namba 10 ndani ya klabu ya Yanga. Vita ya namba 10 tumekwenda kuitazama na tumeitamatisha hivyo. Dominic Salamba kwake jicho lake linamulika mwamba kweli kweli, si mwingine bali ni Doumbia. Huenda huyu ndio akawa namba 10 ya kutumainiwa ndani ya kikosi cha Yanga baada ya kukisoma vizuri kikosi cha wananchi, lakini kuitazama vizuri timu nzima ya Young Africans na mwalimu mpya Folz, namna ambavyo anayaendea mambo yake ya mpira wa miguu, basi Salamba akaona si vyema aende na mchezaji huyo. Lakini na wewe pia unaweza kutuambia nani unamuona akiwa mwamba na kuchukua mikoba ya Stefan Kiaziz ndani ya klabu ya Yanga. Wakati ni wako, drop comment hapo chini. Hizi content dume kweli kweli utaziendelea kuzipata hapa hapa, usibanduke. Hizi ni content za kufikirika na hivi ndivyo wanapewa wabingwa kama kina Dominic Salamba hapa kutupa uchambuzi mzuri. Lakini wakati tunazungumza hapa hatuishii tu kuuza maneno, tunapewa nguvu kubwa mno na Helabet. Ni mabingwa hawa. Jukumu langu ni moja, kukusisitiza wewe ambaye unaendelea kubashiri na makampuni ambayo hayana faida kwako. Kwa nini uteseke wakati Helabet ipo, tena ipo kwa ajili yako? Ndio kampuni pekee ambayo ukijisajili wanakupa bonus mpaka shilingi 300,000 za Kitanzania. Ni rahisi mno, jisajili sasa kupitia Helabet, lakini upate uhakika wa kuipata shilingi 300,000 pale kwenye kodi. Kodi ile andika neno Salamba kwa herufi kubwa. Ukishaandika hivyo utakuwa umejihakikishia kupata 300,000 za Kitanzania. Na kama itoshi, Helabet bwana kwa sasa wameamua kuungana na Jamvika na Salamba kwa ajili ya kupoa maokoto ya kutosha. Basi ukiwa mwanafamilia pia utapatiwa mikeka kila siku ili mambo yawe vizuri kweli kweli. Wajanja wanawahi, wewe tu bado. Na wewe sasa ni wakati wako kufanya maamuzi. Dominic Salamba amezungumza mengi na mazuri. Naitwa Cisco, nyuma ya kamera Uncle Vuma. Kwa heri.